Msikilizaji, karibu sana katika sehemu hii ya tatu ya simulizi yetu inaitwa Mama Niachie Mume Wangu. Sehemu iliyopita, kama utakuwa unakumbuka vizuri, tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo mara baada ya sintofahamu kubwa iliyojitokeza kati ya Veronica pamoja na mama yake mzazi juu ya hali yake ya kupata ujauzito na kukatisha masomo huko Dar es Salaam, hatimaye ghafla tu mama yake alikuwa amekubali Veronica na Jonas waoane, na huko tukiwa hatujui kabisa ikiwa kukubali huko kulikuwa ni kwa heri ama ilikuwa ni shari. Veronica pamoja na Jonas wamerejea Dar es Salaam kuendelea tu na maisha yao mapya kama mume na mke. Kumbuka kwamba hii ni simulizi ambayo Veronica alikuwa anaisimulia mahakamani kabla ya hukumu kwa makosa yake ya kumuua mama yake mzazi. Kilichoendelea niko nacho hapa siku ya leo. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea Simulizi Mix. Simulizi yetu kama nilivyokujuza tu hapo mwanzo inaitwa Mama Niachie Mume Wangu. Mara baada ya kila kitu kumalizika, tukarejea Dar es Salaam tukiwa mume na mke. Maisha ya ndoa yalianza na furaha ilitawala katika maisha yetu. Tukaenda kuishi Mbezi, na huko ndiko ambako nilikutana na Mama Sofia. Alikuwa na jirani yetu. Siku moja alinisaidia pale ambapo nilikuwa najisikia vibaya, na huo ndio ulikuwa ni mwanzo wa mimi na yeye kufahamiana. Tulijenga urafiki na huyu mama mfanyabiashara, na alitokea kunipenda sana kwa sababu ya vile ambavyo nilikuwa na moyo wa ujasiri na moyo wa kujali pia. Jonas, kusema kweli kabisa, mke wako ni mtu wa pekee sana. Ana moyo wa dhahabu kabisa yani. Alikuwa anazungumza pale siku moja Mama Sofia kumwelekezea mume wangu. Sasa nikaona na mimi nimweleze Mama Sofia kwamba nilikuwa nimekeketwa na jambo hilo lilikuwa ni siri kubwa sana kwangu. Mume wako anajua? Hapana Mama Sofia. Nimemficha kwa muda mrefu sana, hajui. Basi upaswi kabisa kumficha Veronica. Ni lazima tu atajua. Kwa hivyo itakuwa ni vizuri kama utamweleza mwenyewe. Lakini sasa nahofia kwamba akijua ataniacha Mama Sofia. Usikubali roho ya uoga ikutawale Veronica. Sawa sawa. Unatakiwa kumweleza mume wako apate kujua hali gani ambayo uko nayo. Alikuwa anazungumza vile Mama Sofia kunipatia ushauri na jinsi ya kumweleza Jonas. Kusema kweli kabisa ilikuwa ni ngumu sana. Kila pale ambapo alipokuwa anataka kufanya mapenzi na mimi, nilikuwa namweleza kwamba nilikuwa najisikia maumivu ya tumbo, na kwa sababu nilikuwa ni mjamzito, hiyo ikanifanya awe ananihurumia, japo nilikuwa naona kama vile alikuwa anakosa kabisa raha. Tulikaa miezi mitano bila kufanya mapenzi, na mara ya mwisho ilikuwa ni wakati wa chuo ambapo nilikuwa nahakikisha kwamba tumeelewa kwanza ndio tulikuwa tunafanya. Hata hivyo nakumbuka alinikataza kabisa kutumia kilevi baada ya kugundua kwamba nilikuwa ni mjamzito. Nilikuwa najua tu kwamba lazima kuna siku atajua. Lakini sasa nilijipatia muda ili kusudi kama akijua niwe nimeshajiandaa tayari kwa ajili ya kujieleza kila kitu. Nilipoanza kliniki, daktari aligundua hilo jambo, na kibaya zaidi alikuwa ni daktari ambaye walikuwa na urafiki mkubwa sana na Jonas. Shemeji, kumbe umekeketwa shemeji? Alikuwa anauliza pale swali daktari wakati ananifanyia vipimo kadhaa ikiwemo ultrasound ili kusudi kugundua mtoto alikuwa amekaa vipi tumboni na jinsia yake pia alikuwa na jinsia gani. Ndio, ni kweli kabisa shemeji. Nilikuwa namjibu vile tu kwa wasiwasi. Daktari aliguna. Mbona sasa unaguna shemeji? Hapana shem, nimeuliza tu. Alikuwa anazungumza baada ya dokta, na mimi nilikuwa najua kabisa kwamba ni lazima tu atamweleza Jonas kuhusu jambo hilo. Najua kwamba umeshtuka sana shem, lakini sasa ukweli ndio huo.
Na mume wangu Jonas hajui kabisa kuhusu jambo hili. Naomba sana usimueleze. Nitakaa naye chini mimi mwenyewe nipate kuzungumza naye. Nilikuwa nazungumza pale kumwelekezea daktari, lakini hakuna chochote ambacho alijibu. Aliendelea tu na vipimo. Swala hilo kusema kweli kabisa msikilizaji, lilikuwa linazidi kunipatia mawazo sana na kunifanya nikumbuke zamani wakati nakeketwa. Mama ndiye alinilazimisha kufanyiwa vile, akisema kwamba eti zilikuwa ni mila zao, na kama nitakataa basi ukoo mzima ungenitenga. Ujauzito ulipofikisha miezi 6, yule daktari akanipigia simu na kunitaka niende tena hospitali, na mara baada ya kumaliza vipimo akaniuliza swali. Vipi, umeshazungumza na mumeo? Hapana dokta, sijazungumza naye, lakini naamini kabisa kwamba nitazungumza naye siku za hivi karibuni. Kwa sasa inamaanisha kwamba hata kimwili hamkutani ama? Na ilikuwa vipi asipate kabisa kulijua hili jambo Shem? Kusema kweli kabisa ni story ndefu sana dokta. Basi unatakiwa kuwa makini sana na hili jambo, kwa sababu halipaswi kabisa kuwa siri. Mweleze ukweli kabisa mumeo. Alikuwa anazungumza pale dokta. Kusema kweli kabisa alikuwa amenipatia tena mtihani wa kuzungumza na Jonas. Nilipanga nizungumza naye tu wakati nitakaporejea, lakini sasa kabla hata sijazungumza na yeye, mama naye alinipigia simu na kunitaka niende Arusha. Nilianza kumkatalia kwa sababu alisema kwamba niende peke yangu na sio pamoja na mume wangu Jonas. Nenda tu Veronica ukasikie mama anasemaje. Alikuwa anazungumza pale Jonas. Lakini sasa jamani, nitakwenda vipi bila wewe mume wangu? Usijali kabisa kuhusu mke wangu. Chochote ambacho kitajiri huko basi utanijulisha tu. Alikuwa anazungumza pale Jonas. Moyo wangu ulisita sana kuelekea Arusha tena bila Jonas. Mama yangu nilikuwa nimeanza kutokumuelewa kwa kauli zake tata kila pale ambapo alikuwa anazungumza na mimi. Lakini sasa sikuwa na budi. Nilikubali kuondoka Dar es Salaam na kuelekea Arusha kuitika wito wa mama. Ujauzito muda huo ulikuwa umefika miezi 7 kasoro. Mama alitaka nikae Arusha mpaka pale ambapo nitakuwa nimejifungua. Lakini sasa mama, hilo mimi naona kwamba haliwezekani kabisa. Nitajifungua vipi sasa bila mume wangu Jonas kuwepo? Veronica, usiwe mbishi mwanangu. Unatakiwa kujifungua kwa mila pamoja na tamaduni za kabila letu. Alikuwa anazungumza pale mama kwa sauti ya msisitizo. Nikakumbuka maneno ya daktari kwamba nilikuwa nina ujauzito wa mtoto wa kike. Sasa hofu ya mtoto wangu pia kufanyiwa kama ambavyo nilifanywa mimi ikaanza kunijia pale pale. Mama, mtoto wangu mimi hawezi kabisa kufanyiwa kama mlivyonifanyia mimi. Hawezi kabisa kufanyiwa. Unamaanisha kitu gani kuzungumza kama hivyo Veronica? Namaanisha kwamba mtoto wangu hawezi kabisa kukeketwa kama ambavyo mlinifanya mimi mama. Ni nani aliyekuambia kwamba sisi tunataka kumkeketa mtoto wako mwanangu? Na kama atakuwa ni mtoto wa kike basi ni lazima tu afanywe kama hivyo Veronica. Ni lazima. Hapana mama, mimi hilo sintolikubali kabisa. Nitapingana na wewe mpaka naingia kaburini. Siko tayari kabisa kuruhusu mumfanyie hivyo mtoto wangu. Kwa sasa huyo Jonas ndio anakupatia kiburi, si ndio? Basi sawa, tutaona. Alikuwa anazungumza pale mama na kisha alicheka na kujifanya alikuwa amezungumza utani. Lakini sasa kwa akili zangu na jinsi vile ambavyo nilikuwa nimemtafsiri, niligundua kabisa kwamba alikuwa anamaanisha kile ambacho alikuwa amezungumza. Nilijawa na hofu kubwa sana msikilizaji, hasa kila pale ambapo nilikuwa namfikiria mwanangu. Yule jirani alinifuata na kisha kunipongeza kutokana na ujauzito wangu. Asante sana jirani. Ndio ukubwa huu, tunaweza kusema hivyo. Lakini sasa Veronica, samahani kama nitakuwa nimekukwaza kwa hiki ambacho nitakwambia. Ila kiufupi ni kwamba unatakiwa kuwa makini sana na mama yako. Alikuwa anazungumza bila huyo jirani.
Kwa nini unazungumza kama hivyo? Nazungumza kama hivyo kwa sababu mama yako amekuwa na sifa mbaya sana hapa mtaani. Inasemekana kwamba yeye pamoja na kaka yake, yani mjomba wako wewe, wanashirikiana katika kufanya ushirikina. Kwa sasa jirani, unamaanisha kwamba mama yangu ni mchawi? Ndio Veronica. Mtaa mzima hapa wanalijua hilo. Na ndio maana nikasema kwamba unatakiwa kuwa makini sana kujiepusha na uovu dhidi yake. Hivi hata wewe hushangae jinsi maisha yenu yalivyobadilika ghafla tu, Veronica? Alikuwa anazungumza vile huyu jirani. Ilibidi sasa nikae vizuri, kwa sababu tulikuwa tunapiga story kibarazani kwa huyu jirani ambaye alikuwa ni mdada aliyenizidi umri mimi. Kusema kweli kabisa, maneno ambayo alikuwa anazungumza yakaanza kuniingia akilini, hasa pale ambapo nilipokumbuka kuhusu lile shuka ambalo lilikuwa na damu ya bikira yangu. Ndipo sasa nikaanza kuiamini kabisa yale maneno ya jirani na jinsi vile ambavyo nyumba yetu ilikuwa imekarabatiwa vizuri na kuwa nzuri tofauti na mwanzo, na tena ilikuwa ghafla tu. Kwa sasa jirani, ni kweli kabisa kwamba mtaa mzima hizi habari zimeenea. Muulize mtu yoyote ule Veronica, atakueleza kila kitu. Na kama atakufisha basi itakuwa ni kwa sababu anaogopa tu. Lakini ukweli ndio kama hivyo ambavyo nimekueleza. Na tena inasemekana wazi kabisa kwamba wewe ndio hazina yao. Alikuwa anazungumza vile jirani. Unasema kwamba inawezekana kuwa mimi ndio hazina yao? Hazina kivipi sasa? Veronica, hayo mambo mengine ni bora uchunguze wewe mwenyewe, kwa sababu usikute tu labda yatakuwa ni maneno ya watu basi. Alikuwa anazungumza vile huyu jirani. Nilitafakari kwa kina lile jambo, nikaona sio bure. Lazima tu kutakuwa na jambo ambalo linaendelea kati ya Anko Sanga pamoja na mama yangu. Niliponyanyua macho yangu nilimuona mama alikuwa ananitazama kutoka kule nyumbani. Nilitabasamu tu kama vile hakuna chochote ambacho kilikuwa kimezungumzwa, na kisha akaniita. Jirani, basi baadaye. Nilikuwa naaga vile, nilikwenda nyumbani. Mama akanikalisha sebuleni na kisha kuniambia, Veronica, wanatakiwa kuwa makini sana na hawa watu wa hapa mtaani. Ni watu wa mbea sana, alafu ni wachonganishi pia. Usikute wanakuonea wivu tu na huo ujauzito wako mwanangu. Jamani mama, hapana, sio hiyo. Sasa alikuwa anakueleza kitu gani yule jirani pale zaidi ya umbea tu? Kwa sababu mimi nilikuwa nawatazama muda mrefu sana hapa. Alikuwa anakueleza kitu gani? Tulikuwa tunazungumza tu mambo ya zamani mama. Alikuwa ananikumbusha mambo yaliyopita kwa sababu sikuwa hapa kwa muda mrefu sana. Oh, kumbe. Lakini sasa mama, nilikuwa nataka Jonas aje huko Arusha, kwa sababu muda mwingi nakuwa peke yangu wakati wewe unakuwa haupo, na hiyo inanipatia shida sana ya upweke. Nilikuwa nazungumza vile. Mama alitafakari kwa sekunde chache na kisha akaniambia sawa. Ni kweli kabisa. Nikampigia simu Jonas na kumweleza kwamba yeye pia asafiri kutoka Dar es Salaam kuja Arusha kukaa na mimi mpaka pale ambapo nitakuwa nimeshajifungua. Wakati nazungumza na Jonas, mjomba Sanga alikuwa anapokelewa na mama huko nje. Nilipoenda kuchungulia ndio nikamuona. Vipi kwani mpenzi, kuna kitu gani huko? Jonas alikuwa anauliza pale swali mara baada ya kuona kwamba nilikuwa nimetulia kuzungumza naye kwenye simu. Ani mjomba Sanga tu yuko nje huko. Nilikuwa nazungumza vile. Tulizungumza mambo mengine kadhaa na kisha simu ilikatwa. Simu ilipokatika nikamsalimia mjomba Sanga. Mama akapeleka mabegi ya mjomba Sanga chumbani kwake. Kusema kweli kabisa, hiyo ilinipatia mashaka kidogo msikilizaji, ya kwamba ni kwa nini mabegi ya mjomba Sanga yanapelekwa chumbani kwa mama na sio katika chumba kingine cha kulala mgeni. Nilishusha pumzi ndefu tu na kujisemea kwamba nitajua tu mwisho wa hili jambo ni kitu gani ambacho kinaendelea. Mama aliandaa chakula kizuri kabisa siku hiyo. Alifanya kazi zote na huku alikuwa anataka mimi nipumzike kwa sababu uchovu ulikuwa unanitawala mara kwa mara.
Alitengeneza juisi ya matunda, tulikula kwa pamoja, na mara baada ya pale nikaelekea chumbani kwangu kwa ajili ya kulala. Lakini sasa kabla sijapitwa na usingizi nilizungumza na Jonas. Akaniambia kwamba kesho yake ndio ataanza safari ya kutoka Dar es Salaam kwa ajili ya kuja huku Arusha kama ambavyo tulikuwa tumezungumza mchana. Nililala tu mpaka majira ya usiku. Nilipoamka nilikuta kulikuwa na missed calls nyingi sana kwenye simu yangu. Zote zilikuwa ni missed calls za ule jirani yetu, maana alikuwa amenipatia namba yake ya simu ili kusudi kama labda kutakuwa na tatizo basi naweze kumjulisha apate kunisaidia. Na kwa sababu nilikuwa na mchovu sana, basi nikasubiria nioge kwanza ndipo nimtafute. Na ni kweli kabisa nilipomaliza nikampigia simu, lakini hakupokea. Asubuhi na mapema kabisa niliamka na kisha kuelekea kwake kumuulizia kulikuwa na kitu gani mpaka ananipigia sana usiku kama vile. Lakini sasa niliambiwa kwamba alikuwa amekimbizwa hospitali mara baada ya kuanguka ghafla tu usiku. Akili yangu ikarejea tena kwenye zile missed calls. Nikajua wazi kabisa kwamba pengine alikuwa na tatizo kubwa na ndio maana alikuwa amenipigia. Nilijivuta mpaka nyumbani. Mama ndio alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuniona na alikuwa ndio anaamka. Akaniuliza kama usiku nilikuwa nimesikia kelele za jirani. Nikamwambia hapana, sikuwa nimesikia. Akasema kwamba jirani alikuwa anapiga kelele, akaanguka na kupoteza fahamu. Sikutaka kumuuliza zaidi. Niliendelea tu na shughuli zangu pale nyumbani. Mama akaniaga na kisha kuondoka, kwa hivyo nikabakia na mjomba Sanga tu pale nyumbani. Wakati mama ananiaga kwa ajili ya kuondoka, nikasema kwamba wasije wakawa wamepanga njama nyingine hawa, kwa sababu alikuwa ameniacha nyumbani peke yangu pamoja na mjomba Sanga. Alipoondoka tu mama, mjomba Sanga alikuja pale sebuleni, akanikuta nilikuwa nimejilaza zangu tu kwa kujiachia, kwa sababu ujauzito ulikuwa unanipelekesha mno. Akanisalimia, lakini mimi sikumchangamkia kabisa, kwa sababu nilikuwa naogopa asije kunifanyia jambo baya kama ambavyo alishawahi kunifanyia. Naona umekaa zako kwa raha zote tu mjomba, eh? Ndiyo mjomba, nimechoka tu, kwa hivyo napumzika hapa. Na hivyo mumeo atakuja lini mjomba? Naamini mama ameshakueleza kwamba atafika leo jioni. Hapana, hatujazungumzia kabisa kuhusu jambo hilo. Nilipokuona ghafla tu nimekumbuka kuhusu mlima Kilimanjaro. Mjomba, tafadhali sana, naomba usinitibue na usinikumbushe kabisa mambo niliyosahau hata kidogo. Nilikuwa nazungumza bila kwa sauti ya ukali, sikuwa nataka kabisa mazoea na mjomba. Lakini sasa hasira za kazi gani tena Veronica jamani mjomba? Ndio kusema kwamba hautaki tena huu? Alikuwa anazungumza pale mjomba, na huku alikuwa anachojua kabisa taulo lake na kunionyesha dudu lake refu. Hivi mjomba, una kitu gani lakini wewe? Yaani mara baada ya yote ambayo ulishawahi kunifanyia, unataka kunidhihirisha kwamba ni kweli kabisa wewe ni mshenzi kiasi kama hicho mjomba, si ndio? Uko wapi sasa ushenzi wangu Veronica? Kwa sababu kila pale ambapo nakumbuka jinsi nilivyotoa usichana wako, najikuta nikiwa ni mtu mwenye raha sana kusema kweli. Jonas anabaki kuwa mwanaume wako wa pili baada ya mimi. Husikii raha juu ya hilo eh? Na kwa jinsi ulivyo shetani kabisa, unazungumza upumbavu mbele ya mtoto wa dada yako kama hivi. Kimekuleta kitu gani hapa nyumbani? Nimekuja kwa ajili yako Veronica. Nimekuja hapa kwa ajili ya kupigania penzi langu kwako, kwa sababu inawezekana kabisa kwamba hata hicho kiumbe tumboni kwako ni cha kwangu na sio cha Jonas. Ishia hapo hapo mshenzi, na tena ushindwe kabisa na ulegee kwa jina la Yesu. Nilikuwa nazungumza vile kwa sauti ya ukali, na ghafla pale pale mama alikuwa ameingia. Wakati huo Uncle Sanga alikuwa amerejea kuketi kwenye sofa, na huku alikuwa amevalia taulo pamoja na t-shirt nyeusi. Kaka ndo naamka? Ndio dada. Yana kusema kweli kabisa nimechoka sana, na nikasema kwamba niamke nizungumze kidogo na binti yangu hapa. Aya, basi wacha mimi niandae chakula cha mchana.
Alikuwa anazungumza vile mama yangu ambaye alikuwa amebeba mfuko akaingia zake jikoni kwa ajili ya kuandaa chakula cha mchana. Simu ya Jonas ambayo alikuwa ananipigia ndio ilinifanya niache kuwafikiria mama pamoja na mjomba Sanga. Jonas tayari alikuwa ameshafika Arusha kwa ndege. Nilifurahia sana kusikia kwamba Jonas alikuwa amefika Arusha, kwa sababu angalau sasa nilikuwa naona mwangaza wa uhai wa maisha yangu pamoja na mtoto wangu aliyokuwa tumboni. Nilimpokea Jonas kwa bashasha zote kabisa mpaka machozi alikuwa ananitoka. Akaniuliza kwa nini nilikuwa nalia kama vile. Nikamjibu tu kwamba nilikuwa na furaha kubwa sana baada ya kuona alikuwa amefika salama. Nilimkumbatia Jonas na kisha kumpiga mabusu kama yote. Mama hakuonyesha chuki yoyote dhidi ya Jonas, wala mjomba Sanga hakuonyesha kabisa chuki yoyote dhidi ya Jonas. Walikuwa wanazungumza kama watu wazuri kabisa wenye malengo mema tu na ndoa yetu. Usiku ulipoingia kila kitu kilikuwa kimeshabadilika. Wakati Jonas anatoka chooni alikutana na mama, akamwambia waende sebuleni kwa sababu alikuwa anahitaji kuzungumza naye. Jonas alipotaka kuingia chumbani ili kusudi avae vizuri, mama akamzuia na kumwambia kwamba haina shida kabisa, anaweza kwenda vile vile tu, na wakazungumza kidogo na kisha atarejea chumbani. Wakati huo mimi nilikuwa chumbani tunachezea simu yangu na huku nilikuwa namsubiria Jonas arejee kutokea bafuni. Niliona alikuwa anachelewa sana kurejea. Walipofika sebuleni, mama alimtaka Jonas akae kwenye sofa, na yeye kweli kabisa alifanya hivyo. Mazungumzo yao yalianza. Mama alikuwa anamweleza Jonas kwamba anatakiwa kuniacha mimi kwa sababu hakuwa na chaguo lake. Lakini sasa mama anaweza vipi kumwacha mwanamke ambaye nampenda sana? Unampenda ndio sawa, lakini wewe sio chaguo langu kabisa mimi kama mzazi kumwoa binti yangu. Nilifanya vile tu kwa ajili ya kumridhisha yeye, na huku nikiwa natambua kabisa ni kitu gani ambacho nitafanya. Alikuwa anazungumza vile mama. Lakini kusema kweli kabisa mama, unakosea sana, kwa sababu Veronica ni chaguo langu sahihi kabisa na tunapendana kwa asilimia zote 102. Na hata wewe unashuhudia jinsi gani ambavyo tunapendana mama. Kwa nini unataka kunikatili kiasi kama hicho? Alikuwa anazungumza vile kwa huzuni sana Jonas. Wakati wao wanaendelea kuzungumza huko sebuleni, mlango wa chumbani kwangu ulianza kufunguliwa taratibu. Taa ilikuwa imezimwa muda huo, kwa hivyo nilihisi kwamba atakuwa ni Jonas tu ambaye alikuwa ametoka bafuni. Na kumbe hakuwa ni Jonas, alikuwa ni mjomba Sanga, na huku alikuwa amevalia bukta tu katika mwili wake. Niliendelea tu kuchezea simu, lakini kile ambacho kilikuja kunistua ilikuwa ni manukato. Nilitambua kabisa kwamba aliyekuwa ameingia hakuwa ni Jonas, bali alikuwa ni mjomba Sanga, na alikuwa ameshikilia kisu mkononi akinitaka tufanye mapenzi, la sivyo ataniua. Na nasema kabisa kwamba ukipiga kelele hata kidogo tu, basi nakuua hapa hapa, hakuna mtu yoyote atakuja kukusaidia. Alikuwa anazungumza hivyo mjomba, na huku alikuwa amenizima mdomo. Kusema kweli kabisa, mapigo yangu ya moyo yakaanza kwenda mbio ghafla. Aliponiachia nikaanza kuhema juu juu. Mjomba, tafadhali sana usinifanyie kama hivyo na kuomba. Mume wangu Jonas yuko hapa, utanisababisha matatizo. Nimeshasema kwamba ukipiga kelele tu basi nakumaliza. Alikuwa anazidi kunitisha sana mjomba Sanga na kunifanya niwe mwoga maradufu. Nilifikiria sana msikilizaji, nikaona sasa ni bora tu nisiwe mbishi. Nikamfunulia tu nguo zangu ili kusudi afanye kile ambacho alikuwa anajisikia kufanya. Lakini huko sebuleni ambako mama alikuwa pamoja na Jonas, wao walikuwa wanaendelea tu na mazungumzo. Hivi unaweza vipi kumng'ang'ania mtu ambaye anampenda mtu mwingine Jonas? Alikuwa anazungumza vile mama, na huku alikuwa anajua fika kabisa kwamba huku upande wa pili mjomba Sanga alikuwa chumbani kwangu, na huku akiendelea kunifanya na ujauzito wangu. Unamaanisha kitu gani mama kuzungumza kama hivyo? Alikuwa anauliza vile swali Jonas, na huku alikuwa amesimama ili kusudi aondoke, lakini ile kauli ya mama ilimsubirisha kwa sababu alikuwa anataka kusikia kile ambacho mama alikuwa amemaanisha kwenye kauli yake.
Wewe ni kijana mzuri sana Jonas. Una pesa, una maisha mazuri pia. Kwa hivyo unatakiwa pia kuwa na mtu sahihi, lakini sio Veronica, kwa sababu yeye anampenda mwanaume mwingine kabisa tofauti na wewe. Na hata ule ujauzito alionao sio wa kwako wewe, bali ni wa huyo mtu mwingine kama ambavyo nakwambia. Alikuwa anazungumza vile mama kuzidi kupalia makaa ya moto kichwani kwa Jonas. Kusema kweli kabisa mama, wewe hustahili kabisa hata kuitwa mama, kwa sababu mama hawezi kabisa kuzungumza kauli kama hizo kwa mke wake. Hawezi kabisa mama. Basi sawa kijana, nenda huko chumbani kwa mwenzako, ndio utaamini kabisa kile ambacho nazungumza. Na sidhani kabisa kama nitaendelea kukuheshimu tena mama. Sidhani kabisa kwa hilo. Alikuwa anazungumza vile Jonas, na huku alikuwa anakuja chumbani ambako mjomba Sanga alikuwa anaendelea kunifanya kwa lazima. Na tutaona kati yangu mimi na wewe ni nani anastahili pongezi katika hili. Alikuwa anazidi kuzungumza vile mama kwa sauti ya kumsindikiza Jonas chumbani, na wakati ameshikilia kitasa cha mlango aligeuka na kisha kumtazama mama kile ambacho alikuwa amezungumza, na kisha aliingia chumbani. Lakini ghafla tu mara baada ya Jonas kuingia alikutana na purukushani, ikambidi awashe taa pale pale. Veronica, alikuwa anaita vile Jonas kwa sauti ambayo ilikuwa na mshtuko mkubwa sana, na huku alikuwa ananitazama. Nilikuwa nafanywa mapenzi na mjomba Sanga. Kuona vile sasa mjomba Sanga akakimbia. Veronica, ni kitu gani tena hiki ambacho unafanya? Alikuwa anauliza vile swali Jonas, na huku alikuwa ametahamaki kweli kweli. Mimi muda huo nilikuwa nalia tu, kitumbo kilikuwa kimetuna. Na mimi nimetoka kukwambia kitu gani? Sauti ya mama ilisikika kutokea huko sebuleni. Yaani mama alikuwa ameamua kunionyesha chuki za wazi kabisa. Nilikuwa nazidi kulia tu. Nashukuru sana Veronica. Nasema kwamba nashukuru sana. Nahangaika siku zote kwa ajili yako, na kumbe una mtu mwingine ambaye unampenda na kumpatia mapenzi popote pale ambapo anahitaji yeye. Kwa sasa inamaanisha kwamba hata huko Arusha uliniita ili kusudi nije kushuhudia ushenzi wako, si ndio? Alikuwa anazungumza vile Jonas, na huku alikuwa anatia baadhi ya vitu kwenye begi lake. Kusema kweli kabisa msikilizaji, ile aibu nilikuwa sijawahi kabisa kuipata katika maisha yangu yote. Kwa sababu ni kweli kabisa nilikuwa nimefumaniwa, na hapo sikuwa na ujasiri wa kuzungumza chochote ama hata kujitetea pia. Jonas aliondoka zake Arusha usiku ule ule. Aliniacha katika giza na dimbwi zito sana la mawazo. Sikupata kabisa usingizi. Nilikesha tu, na huku nilikuwa nalia usiku kucha mpaka kulipopambazuka asubuhi. Mjomba Sanga aliingia chumbani asubuhi, akanikuta bado nilikuwa nalia tu kwa uchungu toka jana usiku. Pole sana mjomba, na sikuwa nimejua kabisa kama ingelikuwa hivi Veronica. Alikuwa anazungumza vile mjomba. Hivi nyinyi ni kweli kabisa ni watu ama ni majini? Mbona mimi nakuwa siwaelewi kabisa? Hivi ninyi ni ndugu zangu kweli kabisa ama ndio kusema kwamba mliniokota tu huko na kisha kuanza kunilea? Hivi wewe mjomba pamoja na mama ndio watu wa kunifanyia mimi hivi kweli kabisa? Nilikuwa nazungumza vile kwa sauti ya uchungu sana, lakini mjomba hakunijibu. Mara pale pale mama aliingia na kutukuta tulikuwa chumbani. Na nasema kabisa kwamba mpango wenu umekwenda vizuri kabisa leo ndio. Lakini kuna siku mpango wenu hautakwenda kabisa kama ambavyo mnataka ninyi. Nilikuwa nazungumza vile kumwelekezea mama, lakini sasa cha kushangaza akaniambia kwamba sitakiwi kabisa kutoka ndani kuanzia muda ule. Mimi nitakuwa ni mtu wa kukaa ndani tu basi. Na chochote ambacho mnapanga dhidi yangu mimi hakitafanikiwa kabisa. Hivyo mama, ni kweli kabisa wewe ndio ni mtu wa kunifanyia kama hivi mimi mtoto wako kabisa? Nilikuwa nazidi kuzungumza vile. Mama aliondoka na mjomba Sanga wakiwa na siri kubwa sana ya kile ambacho alikuwa amenifanyia.
Lakini sasa nilikumbuka kwamba jirani alishanidokeza kwamba mama yangu alikuwa ni mshirikina. Kila mjomba Sanga pale ambapo alikuwa anafanya mapenzi na mimi, alikuwa anazidi kutajirika zaidi. Hakuwa anajali kabisa kama nilikuwa ni mjamzito. Yeye alikuwa ananifanya vile ambavyo alikuwa anataka ili kusudi tu aendelee kuwa tajiri. Na hizo pesa ambazo mjomba alikuwa anapata walikuwa anagawana na mama yangu mzazi. Wakati mwingine mjomba alikuwa ananifanya wakati mama akiwa anashuhudia kila kitu. Kusema kweli kabisa msikilizaji, ilikuwa ni laana iliyovuka mipaka kabisa. Sikuwa na nguvu za kumzuia mjomba Sanga, na wala sikutaka kabisa kupiga makelele kwa kuhofia kwamba nitajidhalilisha tu. Simu zangu zote walizichukua ili kusudi nisipate kuwasiliana na mtu yeyote ule. Walinipatia vitisho kwamba kama nitapiga kelele basi wanaweza hata kuniua. Maisha yangu naweza kusema kwamba yalibadilika sana msikilizaji. Mama pamoja na mjomba Sanga wakawa ni matajiri sana kupitia mimi. Ulipofika wakati wa kujifungua, ni kweli kabisa nilijifungua mtoto wa kike ambaye tulikuwa tumefanana sana. Nikampatia jina la Moyo. Nikaanza kumlea mtoto wangu Moyo mwenyewe. Mchezo wa mjomba Sanga haukufikia kikomo kabisa hata mara baada ya kujifungua. Alikuwa anazidi kulala na mimi kila pale ambapo alikuwa anahitaji ili kusudi azidi kuwa tajiri. Na baadaye aliamua kunichukua na nilikuwa naishi kwake kabisa. Mama yangu na yeye ni kama vile alikuwa amerogwa na pesa, kwa sababu alikuwa ananihimiza sana kwamba nisiache kumpatia mapenzi mjomba Sanga. Mtoto alipofikisha umri wa miezi 3, nikapata wazo kwamba nitoroke nyumbani kwa mjomba Sanga na nimfuate mume wangu Jonas. Nilimkubalia mjomba Sanga kwamba tufunge ndoa ili kusudi niwe mke wake, na nilikuwa nimefanya hivyo makusudi kabisa ili kusudi sasa aanze kunipatia uhuru. Umefikiria kitu gani Veronica kuzungumza jambo kama hilo? Alikuwa anauliza pale swali mjomba Sanga, na huku nilikuwa nambembeleza mtoto. Lakini sasa tutaishi kama hivi mpaka lini? Si ni bora tu tuoane kabisa na tuwe mume na mke jamani? Nilikuwa nazungumza vile, lakini sasa kichwani mwangu mimi nilikuwa na tageti zangu. Mjomba alifurahia sana kusikia vile, akampatia taarifa na mama kwamba nilikuwa nimekubali kuolewa na yeye mjomba Sanga. Mama kwa ujinga wake alichekelea sana kusikia hivyo. Eti alikuwa anafurahia kuona kwamba binti yake alikuwa anaolewa na kaka yake kabisa. Kile ambacho alikuwa anataka wao ilikuwa ni kutimiza tu mambo yao ya utajiri. Lakini sasa hii harusi inatakiwa kwenda kufanyika mbali kabisa na hapa Arusha. Alikuwa anazungumza pale mama kutoa wazo. Kwa nini ikafanyike mbali kabisa na hapa Arusha mama? Mimi naona kwamba ndio itapendeza sana. Alikuwa anazungumza pale mama. Wazo la mama ni kweli kabisa likapita bila kupingwa na yeyote ule, na kile ambacho nilikuwa nataka mimi ni kuwa mke wa mjomba Sanga na kuamrisha kwamba nilikuwa na mapenzi ya kweli kabisa na yeye. Hapo ndipo sasa atanipatia uhuru na mimi nitatoroka, kwa sababu muda huo wote sikuwa na simu wala sikuwa napata ruhusa ya kwenda popote pale zaidi ya kukaa ndani tu katika jumba lake la kifahari. Basi msikilizaji, ni kweli kabisa ndoa ilifungwa baada ya wiki 2 tu, na ni rasmi kabisa nilikuwa ni mke wa mjomba Sanga, na huku nilikuwa na mawazo ya kitu gani ambacho nitafanya sasa. Nilikuwa nampatia mapenzi kadiri vile ambavyo alikuwa anataka yeye, na tena kuna wakati mimi ndio nilikuwa namuomba mwenyewe, na yote ni ili tu kumwaminisha kwamba nilikuwa nimekubali, na pale atakapojichanganya kunipatia uhuru tu basi natoroka. Veronica, sasa hivi naona kama umeshakunjua roho yako eh? Alikuwa anazungumza vile mjomba Sanga siku moja wakati tumekaa nyumbani. Kwa nini unasema kama hivyo mjomba? Ni kwa sababu tu naona kwa sasa unanihudumia kama mume wako kabisa, na tena kwa hiari yako kabisa, sio kama mwanzo. Siku zote mapenzi yanakuaga na muda husika. Kadiri unavyozidi kumzoea mtu ndivyo ambavyo unazidi kumpenda, na unajikuta sasa unakuwa tayari kumpatia kila kitu. Kwa hivyo usijali kabisa juu ya hilo. Nilikuwa nazungumza vile, mjomba alifurahia sana kwa vile ambavyo nilikuwa nimezungumza, Lakini hakujua kabisa kwamba mimi nilikuwa na mpango wangu tu kichwani. Nilikuwa nasubiria tu ajichanganye kunipatia uhuru na kisha kutoroka. Nilikuwa najua vizuri kabisa kucheza na akili yake. Hata pale ambapo alikuwa anasahau kufunga mlango, nilikuwa namkumbusha kwamba alikuwa ameacha mlango wazi. Na taratibu sasa nikaanza kumwaminisha kwamba sikuwa na nia ya kwenda popote pale, na nilikuwa nimeridhika kabisa na maisha ambayo nilikuwa naishi naye. Siku moja mjomba niliona alikuwa ameleta simu, akanipatia bila wasiwasi wote ule, na kumbe ile simu alikuwa ameiunganisha na simu yake yeye, na yeye alikuwa ni mjanja sana. Japo kwa sasa nilikuwa nimebadilika, lakini bado hakuwa naamini. Siku hizi zote nilikuwa nasali tu ili kusudi mama yangu arejee kwenye akili zake za kibinadamu. Nilikuwa naamini kabisa kwamba ile haikuwa ni akili yake mama, hasa kwa jinsi vile ambavyo amenilea toka nikiwa mtoto mdogo kabisa. Mjomba Sanga pale ambapo alikuwa anahitaji pesa, alikuwa anafanya mapenzi na mimi, lakini pale ambapo alikuwa anahitaji starehe, alikuwa anakwenda kustarehe na wanawake wengine. Wengine nilikuwa nawaona kabisa walikuwa wanakuja pale nyumbani, lakini hiyo haikuwa inaniumiza kabisa, kwa sababu hata mimi sikuwa nampenda kabisa mjomba Sanga, lakini nilikuwa najifanya nilikuwa namuonea wivu. Hivi ni kwamba unanifanyia hivi kwa sababu sikuridhishi ama ni kwa sababu gani? Ni kitu gani ambacho unataka nikupatia we mwanaume? Nilikuwa nazungumza pale siku moja kumwelekezea mjomba. Lakini Veronica, usisahau kabisa kwamba mimi nimekuoa kwa kazi gani. Unatakiwa kuniletea pesa tu na sio kunipatia mapenzi. Hata kama ni hivyo, lakini unapaswa kutambua jinsi ulivyonibadilisha mpaka nimekupenda sasa. Nasema kwamba fanya kazi yako. Alikuwa anazungumza pale mjomba kunipatia majibu ya dharau mno. Lakini yote nilikuwa navumilia tu kwa sababu nilikuwa najua ni kitu gani ambacho nilikuwa nataka. Ile simu ambayo mjomba alikuja nayo ilikuwa ni simu ndogo, yani kitochi. Kwa hivyo ilikuwa ni ngumu sana kwangu japo kupata namba za Jonas wala marafiki zangu niliosoma nao chuo kama vile Konzo pamoja na wengine. Siku moja mjomba alirejea nyumbani akiwa amelewa sana. Alikuwa pamoja na mwanamke mmoja ambaye jinsi vile ambavyo alikuwa anazungumza alikuwa hajalewa kabisa. Siku zote kila pale ambapo alikuwa anakuja na mtu hapa nyumbani, alikuwa ananifungia mimi chumbani na kisha kustarehe na huyo mwanamke katika chumba kingine. Na mimi nikiwa mle chumbani nikaanza kupata harufu ya sigara, na kisha nikasikia sauti ya mwanamke alikuwa anazungumza. Mimi nalala huku huku na kisha asubuhi nasubiria anipatie changu niondoke, maana kalewa chakali. Nilisikia sauti hii ya huyu dada alikuwa anazungumza na simu huko chumba cha pili. Nikaanza kumuita. Ilikuwa ni majira ya usiku sana, kama saa 7 ama saa 8. Nilisikia ukimya tu mara baada mimi kumuita, na kisha nikaanza kusikia sauti ya kiatu kilikuwa kinakuja kule katika chumba ambacho nilikuwepo. Nani anaita? Yule dada alikuwa anauliza pale swali, na pale pale mtoto alianza kulia. Ni mimi hapa dada, naitwa Veronica. Nikusaidia kitu gani? Naomba unifungulie dada tafadhali, nina shida kidogo. Nakufungulia vipi tena, kwani umeingiaje humo? Nitakueleza dada, naomba kwanza unifungulie tafadhali. Nilikuwa nazungumza vile kwa sauti ya kuomboleza. Yule mdada ni kweli kabisa akanifungulia mlango, kwa sababu mjomba alikuwa anafunga kwa nje kwa kutumia komeo za kisasa kabisa. Nakushukuru sana dada. Vipi, huyo mtoto ni wa kwako au? Ndio dada, ni mtoto wangu. Sasa ilikuwa vipi ukajifungia humo ndani? Kama nisingepita huku ingekuwaje? Mimi ni msichana wa kazi dada, nina shida ya simu. Nilikuwa nazungumza vile kumwelezea huyu dada, na ilibidi nimdanganye, ambaye alikuwa ananipatia tumaini la kunisikiliza. Nilitamani kumweleza anitoroshe usiku ule ule, lakini sasa niliogopa kuhusu afya ya mtoto wangu na ile baridi ya usiku, kwa niliona wazi kabisa kwamba anaweza kuhatarisha maisha yake. Haya, simu hapa. Alikuwa anazungumza vile huyu dada, na huku alikuwa ananipatia simu yake kubwa, na hicho ndicho ambacho nilikuwa nahitaji.
Haraka pale pale nikaingia Facebook na kisha kumtafuta rafiki yangu Konzo. Nikamtumia message na huku nilikuwa natuma pia na nambari zangu za simu. Nashukuru sana dada. Nilikuwa nazungumza vile na huku nilikuwa nampatia simu yake mara baada ya kufuta message ambayo nilikuwa nimeituma. Naomba basi usimweleze mjomba Sanga tafadhali sana. Naomba nifungie kwa nje vile vile kama ambavyo umekuta mlango. Nilikuwa nazungumza vile kisha kurejea ndani. Bila shaka kabisa yule mdada alinisikiliza vizuri na kuelewa kile ambacho nilikuwa nahitaji. Kilichobakia kwangu ilikuwa ni dua tu na sala ili kusudi Konzo azione zile message zangu ambazo nilikuwa nimemtumia na kisha anitafute. Asubuhi mapema kabisa yule mdada alikuja na kisha kuniaga kwamba alikuwa anaondoka zake. Masaa mawili baadaye mjomba Sanga akanifungulia mlango, na hivyo ndivyo ambavyo nilikuwa naishi kama mtumwa katika maisha yangu. Mtoto alipokuwa anaumwa alikuwa anamchukua na kumpeleka hospitali mwenyewe. Chakula pamoja na vitu vingine alikuwa anavifanya yeye mwenyewe. Jukumu langu mimi lilikuwa ni kupika tu, kula pamoja na kumpatia mapenzi. Kama bahati tu, mara baada ya siku kama tatu rafiki yangu Konzo alinipigia simu. Sikuamini kabisa kusema kweli. Nilizungumza naye na kumweleza hali halisi ya maisha yangu kwa muda ule. Alisikitika sana, lakini pia hakuamini kabisa kama mama yangu eti alikuwa ananitumikisha namna kama ile. Akaniambia kwamba atamtafuta Jonas ili kusudi azungumze naye. Na kwa sababu mjomba Sanga alikuwa ameunganisha simu yake na simu yangu, kwa hivyo alifanikiwa kujua kwamba nilikuwa nazungumza na mtu. Simu ilipokata akanipigia na kunifokea sana. Aliporejea nyumbani akaichukua ile simu na kisha kuniambia kwamba sintoweza kuzungumza na mtu yoyote ule. Akanipatia na mkwara mzito sana kwamba kama nitakwenda kinyume na kile ambacho anataka yeye, basi atamuua kabisa mtoto wangu. Kwa kipindi hiki chote sikuwa namsikia kabisa wala kumuona mama yangu mzazi. Nilikuwa ni mfungwa tu siku zote katika nyumba ya mjomba Sanga. Katika upande wake rafiki yangu Konzo alifanya jitihada za kumtafuta Jonas na akamweleza changamoto zote ambazo nilikuwa napitia. Pamoja na hasira zote za Jonas, akajikuta alikuwa ananionea huruma, akasafiri kuja Arusha kwa ajili ya kunitafuta. Kibaya zaidi ni kwamba mama alikuwa amehama pale ambapo alikuwa anaishi. Kwa hivyo alipoenda pale aliambiwa kwamba mwenye ile nyumba alikuwa ameiuza na alikuwa ameondoka kabisa pale Arusha. Yule jirani alipomwona Jonas alimsimulia kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea kwa upande wa mama, kwa sababu hakuwa anajua kabisa ni kitu gani ambacho kilitokea katika upande wangu mimi. Na kipindi hayo mambo yote yanatendeka, jirani yeye alikuwa hospitalini kutokana na kuanguka ghafla siku ile. Na kusema kweli kabisa kuhusu Veronica sijui kabisa alipo. Labda itakuwa mama yake aliondoka naye. Alikuwa anazungumza pale jirani. Na yule mjomba wake wanaweza ukapafahamu wanapoishi pengine. Kusema kweli kabisa sijajua ni wapi ambapo anaishi kakaangu. Alikuwa anazungumza pale yule jirani. Jonas alikuwa kwenye nyakati ngumu sana za kunipata mimi. Mara baada ya mjomba Sanga kuichukua ile simu yangu sikupatikana tena. Hata Jonas alipojaribu kuzipiga zile namba ambazo alikuwa amepewa na Konzo hazikuita kabisa. Kwa hivyo ilikuwa ni kazi ngumu sana kwake Jonas kupajua ni wapi ambapo nilikuwa naishi. Mtoto wangu aliendelea kukua tu na hatimaye miaka miwili ilipita. Moyo sasa alianza kuzungumza na kukimbia, japo hakuwa anapata nafasi ya kucheza wala kujumuika na watoto wengine. Alikuwa ananijua mimi tu kama mama yake pamoja na mjomba Sanga basi. Kila pale ambapo nilikuwa namtazama mtoto wangu Moyo, nilikuwa naiona kabisa taswira ya Jonas. Alikuwa amefanana kwa asilimia zote 100 na Jonas baba yake. Usijali kabisa mwanangu, naamini kwamba kuna siku moja utakuwa huru. Nilikuwa nazungumza baada kumwelekezea mwanangu, na huku nilikuwa nalia tu. Wakati huo alikuwa amelala. Hata kama angelikuwa macho asingeweza kabisa kutambua kile ambacho nilikuwa nazungumza naye. Miaka miwili haikuwa inatosha kabisa kwa ufahamu wake kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Nilimpiga busu la upendo binti yangu Moyo na kisha nikamlaza kitandani. Mjomba Sanga alipoingia akanikuta nilikuwa namfunika vizuri mtoto kwa sababu baridi la Arusha wakati huo lilikuwa juu sana.
Na kuhitaji chumbani mara moja. Alikuwa anazungumza pale mjomba. Nilijua tu kwamba alikuwa anahitaji kufanya mapenzi na mimi ili kusudi azidi kupata pesa kama ambavyo masharti yake alikuwa anamueleza. Sawa, nakuja. Nilikuwa namjibu vile. Alikuwa anamchukia sana binti yangu Moyo mara baada ya kugundua kwamba ujauzito haukuwa ni wa kwake, kwa sababu mwanzo alikuwa anasema kwamba ujauzito ulikuwa ni wa kwake, lakini sasa mtoto alipozaliwa na alikuwa amefanana kabisa na Jonas, mjomba Sanga alianza kumchukia. Siku moja aliniambia kwamba tumtenge mtoto kwenye chumba kingine, na tena wakati huo Moyo alikuwa na mwaka mmoja tu. Ilikuwa ni ngumu sana kwangu, lakini sasa ililazimika kuwa hivyo, japo moyo ulikuwa unaniuma sana kumwacha mtoto wangu kwenye chumba kingine. Basi mara baada ya kumaliza kumlaza mtoto nilienda chumbani kwa mjomba Sanga kama ambavyo alikuwa ameniita. Wakati huo tulikuwa mke na mume kabisa. Niliufungua ule mlango vizuri na ufunguo na kisha niliondoka nao. Nilikuwa na hofia sana juu ya usalama wa mtoto wangu Moyo, kwa sababu mjomba Sanga alikuwa hamtaki kabisa pale nyumbani. Nilimkuta alikuwa amekasirika. Alitaka nikae kitandani na mimi nikafanya hivyo kweli. Nilikuwa nimeshamzoea kabisa na hasira zake ambazo alikuwa nazo mara kwa mara. Ni miaka 3 kasoro sasa toka tumefunga ndoa. Sijawahi kabisa kumwona mama akija hapa nyumbani hata kutusalimia tu. Na mawasiliano yake pia hayapatikani. Napata wakati mgumu sana kusema kweli kabisa kujua kama mama yangu atakuwa bado mzima ama alishafariki. Nilikuwa nazungumza vile tu ili kusudi kumhamisha kwenye kile ambacho alikuwa anataka kuniambia, kwa sababu ilikuwa ni kama nikitaka kumkera basi nimuulize kuhusu mama. Hicho sicho kitu ambacho kimefanya nikuite hapa Veronica. Na usinihamishe kabisa kwenye reli, tafadhali sana. Lakini kwani kuna ubaya gani kama ukinijibu tu kuhusu hilo? Na unajua kabisa kwamba mimi sijatoka ndani kwa miaka yote hii, na siwasiliani kabisa na mtu yoyote kwa muda wote ambao nipo hapa ndani zaidi ya wewe tu basi. Sikiliza Veronica, nataka unipatie mtoto wako nimpeleke kwa bibi yake. Siwezi kabisa kuendelea kuishi hapa na damu ya mtu mwingine mimi. Alikuwa anazungumza pale mjomba, na huku alikuwa anaweka sura ya ukauzu. Alikuwa ameniingizia kitu kipya kabisa katika ubongo wangu. Unasema kwamba unataka kumchukua Moyo? Ndio. Bado hujazungumza sawa sawa. Yaani nikupatie binti yangu mimi? Hapana, hilo haliwezekani kabisa Sanga. Kwa sababu mpaka sasa naweza kusema kwamba nimefanya kila kitu ambacho walikuwa nataka. Lakini kwa binti yangu hapo naona kabisa kwamba unavuka mipaka mjomba. Siwezi kabisa kukupatia binti yangu hata siku moja. Na nisisikie kabisa unarudia tena kuzungumza hicho ambacho umezungumza tena. Nilikuwa nazungumza vile, nilijikuta nilikuwa namkaribia mjomba Sanga. Na hiyo ndiyo ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kabisa kufanya kama hivyo. Siku zote nilikuwa ni mtiifu sana kwake, lakini sasa alipomgusa mtoto wangu niliona alikuwa amegusa pabaya. Kwa sasa unanipandishia sauti mimi, Veronica, si ndio? Nasema kabisa kwamba siwezi kukupatia mtoto wangu Sanga. Labda uniue kwanza mimi ndipo umchukue mtoto wangu Moyo. Lakini sio kwa idhini yangu kabisa. Hata mtoto wangu mwenyewe akijua kwamba ulimchukua kutokea kwangu atanilani sana hapo baadaye. Nilikuwa nazidi kuzungumza vile. Nilipomaliza kauli hiyo nilikutana na kibao cha nguvu katika upande wa kushoto mwa shavu langu. Mpumbavu mkubwa kabisa wewe. Hivi unaniona kwamba mimi ni poyoyo kama yule uliyezaa naye, si ndio? Sasa nisikilize kwa makini kabisa Veronica. Umetaka hujataka, mtoto ataondoka hapa nyumbani. Full stop. Wewe endelea tu kunipiga mpaka utakaponiua, lakini kukupatia mtoto wangu hilo haliwezekani kabisa Sanga. Nilikuwa nazungumza pale kwa sauti ya uchungu na huko nilikuwa nalia. Akanipiga kibao kingine, akanitupa chini na kisha alianza kunikanyaga. Shenzi kabisa wewe. Kawafanyia ujinga wako watu wengine lakini sio mimi.
Alikuwa anazungumza na mjomba Sanga na huku alikuwa ananipiga. Alinipiga sana siku hiyo tena bila kupumzika, na akawa amenivimbisha jicho la upande wangu wa kulia. Alinisababishia maumivu makali sana katika kiuno changu kutokana na kunikanyaga huko. Kusema kweli kabisa nililia sana. Nikiwa kama mama sikuwa nataka kabisa kutengana na mtoto wangu Moyo, alafu eti nisijue kabisa yuko wapi. Ushirikina wao sikuwa nataka kabisa wamuingizie mtoto wangu hata mara moja. Japo alisema kwamba alikuwa anampeleka kwa mama yangu, lakini sasa niliishiwa nguvu kabisa ya kuruhusu jambo hilo, kwa sababu kwanza mama yangu mwenyewe alishaanza kuwa adui yangu. Lakini kingine sikuwa najua kabisa anaishi wapi, na sikupata kabisa kumuona kwa miaka hiyo yote ambayo nilikuwa nimeishi na mjomba. Akanipa kwenye funguo ya chumba ambacho Moyo alikuwa amelala. Nilijitahidi sana kupambana na mjomba Sanga asimchukue mtoto, lakini sikuwa kabisa na mabavu ya kupimana naye. Niliishia kulia tu kwa uchungu. Nyumba hii ya mjomba Sanga ilikuwa ni nyumba ya kifahari sana, na ilikuwa ni kubwa kiasi kwamba hata nifanye kitu gani ilikuwa ni ngumu sana sauti zangu za kilio kutoka nje. Ilikuwa ni nyumba ambayo ilikuwa imejitenga nje kabisa ya mji wa Arusha, ambako kulikuwa na mashamba yake. Usiku ule ule mjomba Sanga alimchukua mtoto wangu Moyo, akanifungia mimi katika kile chumba. Nilipiga sana makelele aniachie, japo binti yangu nipate kukaa naye mwenyewe, lakini hiyo haikuweza kabisa kusaidia, kwa sababu alikuwa amedhamiria kuniumiza kwa asilimia zote 100 na kunitia kovu katika moyo wangu. Nilimsikia mtoto wangu Moyo alikuwa analia, na ni wazi kabisa kwamba mjomba Sanga alikuwa amembeba vibaya, bila hata kujali kama alikuwa ni mtoto mdogo ambaye alikuwa anahitaji kubebwa vizuri na kunyenyekewa. Isitoshe alikuwa usingizini. Alikuwa analia tu muda wote, na huku alikuwa anaita jina la mama. Alikuwa anaita kwa uchungu sana, na baadaye ukimya ukatawala. Nikaliona gari la mjomba Sanga lilikuwa linatoka pale nyumbani, kwa sababu nyumba ilikuwa ni ya ghorofa. Kwa hivyo nilipata nafasi ya kuchungulia kutokea juu. Siku ile kusema kweli kabisa sikupata usingizi. Nilikesha tu usiku mzima, na huku nilikuwa nalia na kusali ili kusudi Mungu anitoe kwenye ile mitihani mizito na migumu kwangu. E Mungu wangu, nimekosea kitu gani mimi mja wako? Ni kwa nini unaniadhibu kiasi kama hiki Mungu wangu? Na ni kwa nini yote haya yanatokea tu kwangu pekee? Nilikuwa nazungumza pale tu mwenyewe, nikajikuta nilikuwa napaza sauti yangu ili kusudi kama Mungu amesinzia basi aamke aone jinsi vile ambavyo nilikuwa nateseka. Maisha yangu yote nilikuwa nimeishi kwa kumtegemea yeye, na nilikuwa namwamini pia, lakini kwa muda huo nilikuwa naona kama vile Mungu alikuwa amenisahau. Mjomba Sanga hakurejea kabisa siku hiyo mpaka asubuhi ilipofika. Nilikuwa nimesimama tu na huko nilikuwa nachungulia nje mpaka jua lilipotoka. Nilikuwa natazama geti pamoja na barabara ili kusudi kuona kama kuna mtu ama gari lilikuwa linakuja. Ndipo sasa nilipoiona gari ndogo ya mjomba Sanga ilikuwa narejea, nikasema kwamba hapa ni lazima nilipize tu kwa kile ambacho amefanya kwa binti yangu Moyo. Kunitenga na mtoto wangu ilikuwa ni adhabu kubwa sana kwangu. Nilipata wazo la kumpiga na kitu kizito kichwani ili kusudi hata nimuue kabisa, kwa sababu nilikuwa nafanya kila kitu kwa ajili ya mtoto wangu, lakini ndio hivyo alikuwa ameshamchukua. Nilifunga dirisha mara baada kuona gari ilikuwa imeingia ndani. Nilitafuta kitu kizito pale chumbani. Niliona kulikuwa na chupa ya soda. Nikaichukua na kisha kujificha nyuma ya mlango ili kusudi atakapofungua tu basi nimtandike nayo. Nilikuwa nimeshajipanga vizuri kabisa kwamba liwalo na liwe, na siwezi kabisa kuendelea kuwa mtumwa kwake hata mara moja. Nikajibanza vizuri sana, na huku nilikuwa naamini kwamba ilikuwa ndio nafasi yangu ya mwisho hiyo, na kama nitaikosa hiyo nafasi basi naweza nisiipate tena, kwa sababu nikimkosa hapo anaweza akanigeuza kuwa mtumwa nisiyekuwa na uhuru tena. Angeniona adui yake, kwa sababu ningemlipizia kwa kumchukua mtoto wangu. Nilikaa kwa muda kidogo kabla ya kuanza kusikia milango ilikuwa inafunguliwa huko nje. Kawaida alikuwa anatembea na rundo la funguo za milango. Nilikuwa nazisikia kila pale ambapo alikuwa anatembea. Nilisikia alikuwa anakuja katika upande wangu, na ni wazi kabisa kwamba alikuwa anakuja chumbani. Nilivuta pumzi za kutosha na kisha nikajiweka vizuri kwa ajili ya kumshambulia. Ni kweli kabisa sikuwa na ujasiri wa kufanya kama hivyo, Lakini sasa ilinibidi tu, kwa sababu bila hivyo ningelikuwa kwenye wakati mgumu sana. Vishindo vya miguu yake vilikoma kwenye mlango wa chumba ambacho nilichopo, na kisha funguo zilianza kufungua kitasa taratibu. Nilifumba macho yangu ili kusudi nisione kile ambacho kitafanyika pale. Nilivuta ile chupa sawa sawa. Mlango ulipofunguliwa mimi sasa nilikuwa nyuma ya mlango huo. Niliposikia alikuwa anatembea kuingia ndani ya chumba, basi nikaiachia ile chupa kwa nguvu, na huku nilikuwa nimefumba macho. Ikatua kwenye kichwa chake. Nikasikia sauti ambayo ilikuwa nashindwa kutoka sawa sawa, na kisha nikasikia kitu kilikuwa kinaanguka chini kama mzigo. Nilikuwa nimelenga shabaha yangu vizuri kabisa, msikilizaji. Ikabidi sasa nifumbue macho yangu. Na kumbe wakati Jonas akiwa anatafuta mimi kwenye simu, mjomba Sanga pamoja na mama walikuwa wanamfuatilia pia Jonas, wakiamini kwamba alikuwa ndio tatizo katika mipango yao. Kupitia simu ya Konzo ambayo alinipigia, walifanikiwa kumkamata Konzo pia na wakamtumia kama mtego ili kusudi wamnase na Jonas. Mama naye alikuwa anaishi nje kabisa ya mji kama ambavyo ilikuwa kwa mjomba Sanga. Alikuwa anaishi kwenye jumba la kifahari vile vile na yeye. Walimchukua Konzo na kwenda naye huko nje kabisa ya mji ambako mama alikuwa anaishi. Konzo akalazimishwa kuwa mtego wa kumnasa Jonas, ambaye kwa muda huo alikuwa ndani ya jiji la Arusha kunitafuta mimi pamoja na mtoto. Konzo ni kweli kabisa alifanya kama vile ambavyo alikuwa anaamrishwa. Alimpigia simu Jonas wakutane nje kabisa ya mji, akimwambia kwamba alikuwa na taarifa zilizokuwa zinanihusu mimi, na kumbe huo ulikuwa ni mtego, na hivyo ndivyo walivyofanikiwa kumpata Jonas. Walitumia nguvu zao za kishirikina na kuwapumbaza Konzo pamoja na Jonas. Mama akamchukua Konzo na kwenda kumtupa huko porini kabisa, na Jonas akamfanya kuwa mwanaume wake. Kwa hivyo Jonas pamoja na mamangu mzazi walikuwa wanaishi kama mume na mke kabisa, kama ambavyo mimi pamoja na mjomba Sanga tulikuwa tunaishi. Wazo la Jonas kuendelea kunitafuta likafutika kabisa, kwa sababu alikuwa ni mtumwa katika penzi la mama yangu kishirikina. Walifanya hivyo ili kusudi waendelee kuvuna pesa na kuishi maisha ya kitajiri, na mimi ndio nilikuwa ni mtaji wao mkubwa. Hakukuwa na mtu mwingine ambaye angeliweza kunikomboa mimi na kumkomboa Jonas kutokea kwa mama yangu. Ushetani wao ulikuwa ni mbaya sana. Tamaa ya pesa iliwafanya wageuke kuwa wanyama kabisa kama hivi. Huku nyumbani kwa mjomba Sanga, mimi nilikuwa na hema tu juu juu kama mbwa aliyepona kutokea kwenye mauti. Chupa ilikuwa sakafuni na huku ilikuwa imevunjika. Uoga ulikuwa umenijaa, na kitu kilichonishangaza zaidi ni mtu ambaye alikuwa pale chini. Nilimgeuza ili kusudi kumtazama. Hakuwa ni mjomba Sanga, bali alikuwa ni dereva wake ambaye alikuwa anaitwa James. Ndiyo mtu ambaye alikuwa anamtuma kuja chumbani mara nyingi pale ambapo yeye anakuwa amesafiri. Mungu wangu. Nilikuwa nazungumza pale tu na huku nikiwa nimeweka kiganja changu mdomoni, wakati mkono mwingine ulikuwa kichwani. Nilianza kumwamsha James ili kusudi aamke, kwa sababu kama mjomba Sanga atakuja na kumwona James yuko katika hali kama ile, pengine angenifungia kabisa chumbani nisiweze kabisa kuliona hata jua. Nilimwamsha James kwa muda mrefu sana pale chini, lakini hakuamka. Nilianza kuhofia kwa kujua kwamba nilikuwa nimemuua labda. Nilikwenda dirishani kuchungulia kama mjomba Sanga alikuwa anakuja ama hata mtu mwingine yeyote, lakini hakukuwa na dalili ya mtu yeyote alikuja pale nyumbani. Nikamburuza James mpaka bafuni, nikarejea na kisha kufuta damu ambazo zilikuwa pale sakafuni, nikaondoa vipande vya vyupa pale sakafuni na kisha nikazama bafuni. Nilimwagia maji ya baridi ili kusudi amke. Sikuwa na tatizo kabisa na James. Alikuwa anazungumza na mimi vizuri kabisa siku zote. Kwa hivyo kumsababishia umauti kama hivi lilikuwa ni jambo baya sana kwangu. Ndipo sasa nilipogundua kwamba James alikuwa amepoteza maisha. Niliwaza sana nifanye kitu gani pale, msikilizaji. Nikapata wazo la kutoroka pale ndani. Sijui hata nilikuwa nikichelewa nini wakati lengo langu miaka yote ilikuwa ni kutoroka. Leo ndio nilikuwa nimepata hiyo nafasi baada ya James kufungua milango yote. Nilikuwa nimevalia pajama la kulalia. Nikampapasa James na kuchukua rundo la funguo. Sasa mtiti ulikuwa ni kujua funguo zilikuwa zinafungua wapi na wapi, kwa sababu kusema kweli kabisa zilikuwa ni nyingi. Msikilizaji, Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 4. Tutapata majibu ya maswali mengi ambayo tunajiuliza juu ya bidada Veronica pamoja na mjomba Sanga, bila kumsahau Jonas pamoja na mamake mzazi na Veronica. Majina yangu naitwa Felix Mwenda kutokea Simulizi Mix.